Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allah minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ahli al-kitabi man in ta'manhu biqintari yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yu'addihi ilayk illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alayna fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuelezea katika vituko vyao hawa Banu Israil. Mwanzo alitaja ule ubaya wao katika dini, sasa anataja ule ubaya wao katika mambo ya kidunia. Katika dini kama tulivyosikia vile, kigoza haki, kichanganya haki na batili, wahadaa watu wakitaka kufanya kwamba wao wanaabudu Qur'ani, walikubali Qur'ani asubuhi, jioni waikufuru, ili tu kuwatatiza wale Waislamu wapate kuacha dini ya Kiislamu warudi katika dini zao za upotofu. Sasa katika na mambo ya kidunia pia basi wana ubaya hawa ahlul kitab. Anasema faminhum wa min ahli kitabi, na katika miongoni mwa ahli kitabi, sio wote wa min ahli kitabi, na katika miongoni mwa ahli kitabi, man, kuna yule ambaye intaamanhu biqintarin, ukimwamini yeye kwa mali, ai bimali kathirin, kwa mali nyingi. Umechukua mali umempelekea, umwambia niwekee, aweke wadia, ahifadhi ile kama sharti za wadia katika vitabu vya fiqh. Mwenyewe hapo utakapokuwa unaitaka mwenyewe akupe wadia yako. Mtume sana alikuwa akipokea wadia za watu ndani ya Maka, Makureshi, hata wale kwa wajasilimu hakuna kwa walikuwa wakimwamini mno kama Mtume sana, kimpelekea amana zao. Sasa katika hawa ahlul kitabi hawa Mwenyezi Mungu anasema wa min ahlil kitabi, na katika ahlul kitabi man, kuna ambaye intaamanhu biqintarin, ukimwamini yeye, ai bimalin kathirin, kwa mali nyingi, yuaddihi ilaik, ataitekeleza kwako. Umeenda kuweka mali kwake, nenda na safari zako, ukirudi kumwambia nimekuja kuchukua ile amana yangu, atakupa vile vile yote ukamilifu, hatakurusha. Li amanatihi, kwa sababu ya uaminifu wake. Ka Abdullah bin Salam, kama Abdullah bin Salam, huyo alikuwa mwanachuoni wa Kiyahudi katika ahli kitab, kisha kaslimu, na kabla inaonyesha hakusilimu alikuwa na sifa hii. Mfano kapigwa mfano kwamba kabla hajasilimu alikuwa na sifa hii, mwaminifu, kwa sababu yeye alikuwa ni alim, mwanachuoni. Kwa hivyo ilikuwa anachukua amana za watu pamoja kwamba ni nyingi, kisha anamrudishia mwenyewe kama anavyoitaka. Audahu rajulun 1200 uqiyatan dhahaban faaddaha ilayhi, kuna mtu alichukua wakia 1200 za dhahabu akaenda akaziweka kwake huyu Abdullah bin Salam, na faaddaha ilayhi, akamtekelezea. Alipokuja kuitaka haki yake akampa, hakumrusha. Na Mtume sallam anasema adil amana ila man itamanak, tekeleza amana kwa yule ambaye amekuamini wewe. Tukajiaminisha, anasema mimi nachukua amana yangu naileta kwako, Basi na wewe jiaminishe kama alivyojiaminisha yeye kuleta amana yake kwako, na wewe ukaipokea. Basi wakati wote akiipata mpe amani yake, akija kutaka amana yake mpe mwenyewe amana yake. Basi huyu kasifiwa Abdullah bin Salam, alikuwa ni mwaminifu huyu. Wa minhum, na katika ahli alkitabi miongoni mwao, man intaamanhu, yule ambaye ukimwamini wewe bidinarin, kwa dinari moja tu basi, pale ile bikintarin, mali nyingi. Hapo huyu mwamini dinari moja tu, niwekee amana hii dinari yangu moja hii, la yuaddihi ilayk, haitekelezi, hakupi. Kuja kumwendea bwana, na nileta amana yangu kwako, unakumbuka mimi hata sina habari kwa mleta kitu hicho, atakurusha pope tokea lini mambo hayo? Mimi na wewe hatuna muamala huo. Anaweza kugeukia sasa. Asani hawa wengine katika alkitabu wako wenye sifa hizi. Wa minhum, katika wao, man intaamanu, kuna yule ambaye ukimwamini bidinari, kwa dinari moja tu, la yuaddihi ilayk, haitekelezi kwako kukulipa. Kwa sababu gani? Li khiyanatihi, kwa sababu ya khiana yake. Na Mtume sallam anasema ayatul munafiqi thalathatun, alama za mtu mnafiki ni tatu. Idha hadatha kadhaba, kila akizungumza anasema uongo. Kila anapozungumza mazungumzo yake uongo lazima uwe ndani. Wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi anakhalifu. Wa idha atumina khana, akiaminiwa kufanya khiana. Ndio hii ni mambo ya munafiki anakuwa mtu akiwa anaingia katika sifa kama hizi, kwa sababu ya khiana, li khianati, kwa sababu ya khiana yake aliyokuwa nayo. Illa ma dumta alayhi qa'iman, hatoilipa hiyo kukupa ila utakapokuwa wewe umedumu naye, umesimama unaye, mwachi bwana, nipe amana yangu. Anapokwenda wewe kuna nipe amana yangu bwana, mwachi. Ndio hiyo illa ma dumta alayhi kama illa isipokuwa ma dumta alayhi, muda wewe umedumu kwake huyo, uko naye qaima, umemsimamia, la tufariku, ufarikiane naye. Famata faraqtahu ankara, wakati wote ukija kaachana naye anarusha, anakukanusha, una kitu kwangu bwana, umeleta nini kibitu? Anakugeukia kabisa. Na haya sasa hivi ni mambo ambayo ndio yanafanywa sana, kesi nyingi ziko katika mambo haya. Watu ndugu wanakuwa wako nje, wanaamini ndugu zao waliokuwa huku, wanaleta mapesa wajengewe. Ndugu anawaambia, nimeonyesha toka mwanzo kipande cha ardhi ndio hichi hapa, zile pesa ulioleta, sasa lete sasa tuweke msingi. Analeta pesa za msingi, anapigwa picha kwingine, msingi ndio tayari leo tushauchimbua huu hapa unauona, anamvutia video na picha anamrushia. Sasa lete sasa za kuinua juu za kuta zile. Pesa zinaleta yule, anajua anampelekea ndugu yake mwenyewe. Anamuonesha picha, kuta tayari hizi tumeinua. Sasa lete basi tunataka kutia zege. Pesa zinaletwa tu. Hivyo hivyo mpaka nyumba inamalizika. Yule kule anajua ana nyumba yake. Akija hapa bwana, naam, anajua yule haji kashughulika tu, anajua haji serious, anamjua mwenyewe ndugu yake yule. Basi hata imefika siku sasa anakuja, ala hatetemeki huyo huko, anaenda kumpokea sana, kwenda naye anampeleka mpaka nyumbani kwake. Sasa nipeleke pale side kwenye nyumba yangu. Nyumba ipi? Ndio kwa nimekutumia pesa mimi wewe. Nitia picha, video, hatua kutokea mwanzo kwa msingi. Kunipa mimi. Mimi lakini mimi kunipa. Ndugu hao wanarushana. Wengine mtu na sahibi yake, wengine watu wengine wanahusiana, mtu mjomba na shangazi, watu binamu, watu wanafanyana mambo kama hayo. Basi ajue anayefanya khiana, inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, hakika kudhulumu ni dhulma, ni viza vingi siku ya kiyama. Mtu atakuwa ndani ya visa vingi kwa sababu ya dhulma yake. Kuna watu wanawadhulumu wenzao kope kabisa, hawaogopi kabisa, hawamwogopi Mungu kabisa katika kudhulumu. Na Mwenyezi Mungu kakataza, anasema katika hadithi kudusi, inni haramtu dhulma, mimi nimeharamisha dhulma, fala ala nafsi, juu ya nafsi yangu kwamba mimi si dhulumu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Imekuwa kama mkuja habari za kinyume kwamba sasa dhulumianeni nyinyi, manake watu kila mmoja anamdhulumu mwenziwe.
Kila mmoja, na watu hawamuogopi Mungu kabisa katika kudhulumu. Na katika dhulma kubwa inayofanywa sasa hivi humu kwetu ni ardhi. Watu wanadhulumu sana ardhi, mtu anamchukulia nafasi mwenziwe hivi hivi, anamega, anakwenda hatua moja moja, anachukua shubiri, akiona shubiri kimya, anakwenda pima, akiona pima ndogo anakwenda mita, akiona mita anakwenda eka. Hayupo mwenyewe bwana, acha tusogee. Ajabu. Alafu kuna sheha, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mkoa, kuna ardhi, wote hao mtu huyu anachukuliwa kitu chake, hawana habari mpaka zinakuwa kesi, alafu kesi hazisaidii chochote, hazileti natija nzuri, akapata haki yake mwenye haki. Basi huyu anayefanya dhulma huyu na wasaidizi wake wote siku ya kiyama watakwenda na visa. Inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaonyesha ubaya wa ahli alkitabi hawa, kwamba si ubaya wao katika dini tu, mpaka katika mambo ya kidunia pia wako katika kuwadhuru watu, wako katika ubaya tu wao basi. Ka'b ibn al-Ashraf, huyu mbaya huyu alikuwa anafanya khiana kama Ka'b ibn al-Ashraf, wote ahli kitabu. Kule Abdullah bin Salam alikuwa katika ahli kitabu bado kusilimu, lakini alikuwa na tabia nzuri. Ukimwekea amana ukaweka kwake, ukiifuata atakupa vile vile kwa ukamilifu. Huyu Ka'b ibn al-Ashraf anakurusha kipiana naye kichogo tu, kunipa kitu mimi bwana. Wote hao ni ahli kitabu. Istaudahu Qurashiyun dinaran fajahadahu, kuna mkurashi mmoja aliipeleka dinari, akamwambia niwekee dinari yangu, akamwambia barabara, akaipokea. Na wao ndio wanawatafuta sasa hawa Mayahudi. Waarabu ndio maadui zao wakubwa, kwa sababu ya kuupata mtume huu, Mtume sallam, ndio umekuwa uhasama mkubwa umetokea zaidi kwa hapa. Kwa hivyo wamechukua haja sasa kuwaendea kinyume Waarabu, na maskini Waarabu wanawapapatikia Mayahudi hawa ahli kitabu. Sasa washaingiza ndani ya Imarati, wamejaa tele, na wao ndio wenye nguvu, na wao wanajiona kwamba hawapati ulinzi wa kutosha bila hawa Mayahudi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaachia tu hawapapatikie mpaka alafu aje kuwapiga dharba, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakubali mambo kama haya. Huyu adui bana, ni adui wa Mwenyezi Mungu Myahudi. Vipi unamchukua kumfanya kwamba ni kipenzi chako, mwenye kutawalia mambo yako? Mwenyezi Mungu humkubali kwamba yeye ndio anaweza kukulinda akakuhifadhi akakuendesha mambo yako, mpaka muone huyu Myahudi ndio mlinzi mkubwa. Kwa hivyo Ka'b ibn al-Ashraf huyu alikuwa na khiana huyu. Kuna Mkureishi amepeleka dinari moja tu, fajahadahu, akakanusha, ambaye kunipa mimi bwana. Dhalika nini? Anasema ai tarkul adai, na huko kuacha kutekeleza na mtu akafanya khiana, biannahum, kwa kuwa wao hawa ahlul kitab, qalu, wamesema, ai bisababi qawlihim, kwa sababu ya neno lao, laisa alaina fil ummiyina sabilun, hakuna juu yetu je hawa ummiyina. Ummiyina nani? Ai al-arab, hawa Waarabu. Hakuna juu yetu sabilun, hakuna dhambi, tunaweza kuwadhuru vyovyote vile. Haki, mali zao ni haki, sisi tuchukue, wala hiyo dhulma. Wamejiwekea wazi alikitabu, wamejihalalishia, ndio hayo kwamba wanahalalisha yaliyokuwa ya haramu na wanaharamisha yaliyokuwa ya halali. Sasa haki ya mtu mwingine wao wanaihalalisha ni hali yao, ni halali yao. Sayyib. Ai ithmun, amasema hatuna dhambi sisi juu ya hawa ummiyina wa Arabu, tukichukua sisi vitu vyao hatuna dhambi. Sababu listihlalihim dhulma man khalafa dinahum, kwa sababu wao wamehalalisha kwao kumdhulumu yule ambaye aliyekhalifu dini yao. Muda mtu hayupo katika dini ya Kiyahudi au ya Kinasara, basi kumdhulumu kwao ni halali. Fahamu eh? Itifaki yasema pita kwayo. Kimdhulumu huyo hakuna neno. Hata ndani ya madhehebu ya Kiislamu kuna madhehebu kumdhulumu katika ahli sunna jamaa halali kwao. Madhehebu gani? Tafuta tu mwenyewe ukiyapata haya, kama hujapata uliza. Ili mimi sisemi hapo. Kuna madhehebu kuwadhulumu ahli sunna jamaa ni halali kwao. Ahli sunna jamaa kudhulumiwa ni halali kwa jamaa wenye madhehebu mengine. Kuna dhehebu lipo ile kuwadhulumu ahli sunna jamaa ni halali kwao.
Basi watu mbali wale kitabu kwa dhulumu Waarabu tu. Ndani ya Uislamu kuna nao ni Waislamu hao. Sema kiki kwa dhulumu hao hakuna tabu tu. Halali sasa. La haula wala quwwata illa billah. Haya. Wanasabuhu ilayhi ta'ala, na wakalinasibisha hili kwamba kule kuwadhulumu hawa Waarabu hawa ahli kitabu kwamba hili ni kutokana na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka hivi, tukasema Mwenyezi Mungu kwamba wao walitaka kuwadhulumu hawa Waarabu. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, wayaquluna ala Allahi alkadhiba, wanasema hawa kumsema Mwenyezi Mungu uongo, fi nisbati dhalika ilayhi, katika kumnasibishia hilo kwake, wanalinasibisha kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu amehalalisha hiyo kuchukua ile haki zao Waarabu. Ni uongo, hii ni kauli ya uongo, ni ya wao wenyewe. Mwenyezi Mungu akusema wa hum ya'lamun, na fil hali wao wanajua annahum kadhibun, hakika wao kwamba ni waongo, wanajua hilo. Tayib. Bas wa minhum wa min ahli kitabi man intamanu biqintarin yuaddihi ilayka, ay bimalin kathirin. Anasema ashara bidhalika ila bayani sha'nu hadha almu'taman, wa in kana sababu an-nuzul fi qintari haqiqatan falmaqsud bayanu sharafi min jihati al-amanati. Anasema hii yote kuonesha sharafu yake huyo aliyosifiwa Abdullah bin Salam. Ule wa kwanza imepigwa mfano kwamba ukimpa mali nyingi ukijiaminisha kwake atazilipa. Hii ni sharafu yake yule mtu kwamba mali nyingi kweli kweli hahuriki na ile mali. Hii anajua amana ya mtu, akija mwenyewe ni mpe mwenyewe. Na yule katajwa dinari moja tu kwa kuonyesha ule ubaya aliokuwa nao, hata dinari moja anaweza kukudhulumu. Pia anaitaka hiyo dinari moja, so ni halali mimi kukudhulumu wewe. Alafu ananasibisha kwa Mwenyezi Mungu yule Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu ambaye umempa ile dinari moja ile hakupi, atakuzungusha muda wewe uko naye humwachi, kimshika kweli kweli ndio atakulipa. Lakini ukiachana naye tu kwamba kichogo, basi anakurusha, sema hujanipa mimi bwana. Lini pala gani mimi sikumbuke sasa, wala mimi sifanye muamala na mambo haya. Dinari moja tu. Kuonesha ule ubaya kwamba wao ni watu wa kuwadhulumu, wanawadhulumu Waarabu. Tayib. Kasema hapo ndani ya Sawi, ya hashia Sawi, qawluhu listihlalihim dhulma man khalafa dinahum, kwa sababu kuhalalisha kwao kumdhulumu yule ambaye amekhalifu dini yao. Ruwi amepokewa annahum qalu nahnu abnaullahi wa ahibba'u, hawa Mayahudi wamesema sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, kisha ni sisi ni vipenzi vyake. Wa jami'u ma fil ardi milku li abina, na hivi vyote vile kwa ardhi ni milki ya baba yetu, yani ndio Mungu. Ndio wao wanasema wao ni watoto wa Mungu, sio? Ni milki ya baba yetu. Wa auladu sayyidi yatasarrafuna fi mulki abihim, na watoto wa bwana wanasarifu katika milki ya ule baba, milki ya baba yao. Hapo sisi kuchukua milki ya Waarabu kwa njia ya dhulma ni halali kwetu, si haramu. Na kwa vipi haramu? Ni halali. Hiyo ndio tawili yao, ni maneno yao ndio wasema wenyewe. Waqila, na pamesemwa, innahum, hakika wao, qalu almalu lana wa dhalamana fihi alarab, anasema hii mali yote ni milki yetu sisi, hawa Waarabu ndio wametudhulumu sisi. Nasema uongo. Waqila, na pamesemwa, innahum qalu, hakika wao wamesema, inna Allaha abaha lana mala man khalafa dinana, Mwenyezi Mungu amehalalisha kuichukua mali ya mtu ambaye amekhalifu dini yetu. Sisi ni halali tuichukue bwana, hatuna ubaya hata kidogo, wala hatujafanya dhulma. Halali, Mwenyezi Mungu atuhalalishia sisi. Wanasema uongo. Wadau, na wamedai anna dhalika fi Taurat, kwamba mambo haya yamo ndani ya Taurati bwana. Sio labda tunasema au tunajifanyia, yamethibiti yamo ndani ya Taurati, kumbe ni uongo mtupu, wanamzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warada, imekuja pia anna nabia katika hadithi anna nabia sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallam Lamma qalu dhalika, kwamba waliposema maneno haya, qala kadhabu kadhabu, Mtume sana akasema wamesema uongo hao. Ma min shay'in illa wa huwa tahta qadami, yani mansukhun ma ada al-amana fa innaha muaddatu lilbarri walfajiri. Mtume sallam aliposikia amesema hivyo, akaambia, akasema wamesema uongo, hakuna kitu chochote illa wa huwa tahta qadami, iko chini ya nyayo yangu mimi kitu hicho. Yani anakusudia mansukhun, kila mambo yao yote yamefutwa, hakubaliwi. Ma ada al-amana, isipokuwa hii amana, uaminifu, amana hii, fa innaha muaddatun lilbarri walfajiri, amana itatekelezwa sawa mwenyewe ni mwema au ni muovu, maadamu ni amana yake apewe mwenyewe. Kama walivyogomboa Maka, ule mfunguo wa Kaaba ule ulikuwa unakaa kwa Bani Shaiba, nakaa kwao ule ulipochukuliwa, Mwenyezi Mungu akateremsha aya zile, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kwa hivyo wakarudishiwa wale funguo ile ya Kaaba. Nafikiria mpaka leo wanashika ndo wao wenyewe, hakuna mtu mwingine, kabila lile lile wanashika, hajabadilishwa katika uhuni wao wote. Ile serikali ya Saudia kutaka kugeuza geuza mambo, lakini hii hawajaiondosha. Ufunguo wa Kaaba wanaoshika wale wale wahusika wale, na hapo mwanzo walikuwa si Waislamu, lakini wanaachiwa, itakapofunguliwa Kaaba wanakuja wao wanafungua mlango ule. Lakini sasa hivi alhamdulillah wote sio ni Waislamu, kwa kuona kwamba Uislamu wetuachia ufunguo sisi, na wakijua kwamba Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ndio hikima ya Mwenyezi Mungu na Mtume wake sallam, wakaingia ndani ya Uislamu, na mpaka sasa alhamdulillah ufunguo uko kwa wenyewe. Basi amana ikiwa ya mtu mwema, ya mtu muovu, ya kafiri, ya Muislamu, mwenye amana lazima apewe amana yake. Si ruhusa kabisa mtu kumdhulumu, hata akasema huyu kafiri bwana, halali yetu. Mwenyezi Mungu atahukumu siku ya Kiyama, ingawa kafiri hana lake siku ya Kiyama, lakini atalipiwa tu yale ile dhulma aliyodhulumiwa, kuonyeshwa kwamba yule aliyodhulumu atahukumiwa. Yule aliyedhulumu Mwenyezi Mungu atamhukumu. Asitaka mdhulumu mtu kafiri ambako na khera atakuwa hakuna kitu, atahukumiwa tu. Kwa hivyo zi amana hizi, kuna watu bwana wanazihalalisha hizi amana hizi, na watu wanafanya muamala, lazima tuseme wazi, fanya muamala kwenye mambo ya tiketi za ndege hizo, mizigo, kutoa, kuingiza. Huyu anayeshughulika na si wote, kuna baadhi wanafanya mambo haya. Basi mara wanaarusha wale wenye mizigo, mara mzigo ulionekana, mara yule aliyetoa pesa ya tiketi afanywe booking, pesa anaambiwa hukutoa, au ndo anarushwa kila akipiga simu haipokewi. Michezo hiyo sasa hivi imezagaa, yani iko mingi sana hapa kwetu hapa. Basi inaonyesha pia na nchi za jirani michezo ndio hiyo hiyo. Sasa akishafanya dhulma kama hii, alafu mwisho anampelekea anaingia dhiki, ana sasa hawezi kupokea simu za watu. Itakuwa mpaka lini upokee simu za watu? Kuna siku utaonana naye tu mwenyewe. Kwa hivyo kesi hizi zimekuwa nyingi. Kwa hivyo watu wachukue hadhari na amana. Hii ni amana. Wewe umekubali kufungua ofisi ya kufanya booking, ya kuwatengenezea watu visa, kuwatolea watu ticket, wafanyie, wakupa haki zao, wafanyie. Haikuwezekana, warudishie haki zao. Sasa watu wanakutolea, wengine wanakuwa hawatoi zile tiketi wala visa, alafu pesa ya mtu wanampotezea malengo yake ya safari, target yake iondoke siku kadhaa, afike pala kadhaa, afanye kitu kadhaa, yote yanaharibika kwa sababu ya dhulma yake huyo anayefanya. Yote nini? Uaminifu umetoweka kwake. Kwa hivyo ahli kitabu vituko vyao ndio hivyo. Wahum ya'lamuna fil hali, wao wanajua katika vituko vyetu, wanajua sasa kama wao ni waongo. Hayo Mwenyezi Mungu hakusema. Anasema hadha binisbati liulamaihim, hii kwa mnasaba wa wale wanazuoni wao wanajua hayo. Wama adahum, na soko wao, muqalliduna lahum, wanawafuata wao fi dhalika, katika hilo wanajua kwamba ulama wetu wanasema hivi na sisi tunafuata. Kumdhulumu huyu Mwarabu ni halali sisi.
Na ndio amesema ndani ya vitabu vya Taurati, wanatuambia hawa makasisi wetu hao. Bala, Mwenyezi Mungu asema hapana, sivyo. Alaihim fihim sabil, anasema juu yao kwa hao Waarabu watapata, kwa sababu ya Waarabu kwa dhulumu, sabilun, tapata dhambi, haiwezekani. Kisha akasema Mwenyezi Mungu, man aufa biahdihi, yoyote aliyetekeleza ahadi yake, alladhi, ahadi ambayo ahada Allah alayhi, amepeana ahadi na Mwenyezi Mungu juu ahadi kama hiyo akatekeleza, au biahadi llahi ilayhi, au kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu yeye kwamba aimtekelezee Mwenyezi Mungu. Yeye mwanzo katoa ahadi kumtolea Mwenyezi Mungu, mimi nitafanya kitu kadha kadha, basi huwa anatekeleza. Au kachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu ana mambo anataka afanyiwe, kwa ahadi mimi nitatekeleza mambo haya Mwenyezi Mungu. Basi bala, hapana, hivyo unaofanya hivyo sivyo. Man aufa biahdihi, yule aliyetekeleza ahadi yake, min adai amana, katika kutekeleza ile amana, wa ghairi, na mengineyo, katika sio ahadi tu. Wattaqa Allah, na akamcha Mwenyezi Mungu akamuogopa, bitarkil maasi, kwa kuacha maasi, wa amali taati, na kufanya taa. Huko ndio kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni imtithalu awamirillahi, ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wajitinabu nawahihi, na kuiepusha na makatazo yake. Ibada hiyo Imam Ghazali kaitumia na Bidayatul Hidayah. Takwa ni hiyo, kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Imamu Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam anasema takwa ni alkhawfu min aljalili, kumuogopa Mwenyezi Mungu, wal amalu bitanzili, na kuifanyia amali Qur'ani, waridha anil qalili, na kuridhia na kichache alichokuruzuku Mwenyezi Mungu, wal istidadu liyawmir rahili, wal istidadu liyawmir rahili, na kujiandaa na siku ya safari. Unajua mimi nitaondoka tu duniani, kujiandaa kwake ni kufanya amali njema. Kwa hivyo wattaqa, na akamcha Mwenyezi Mungu bitarkil maasi, kwa kuacha maasi, wa amali taati, na kufanya amali za taa. Fa inna Allaha yuhibbul muttaqin, basi hakika Mwenyezi Mungu anawapenda waliowacha Mungu. Fihi, ndani hii jumla hii maneno haya ya mwisho anasema wad'u dhahiri mawdhi al-mudmari, kuweka ismu dhahiri ndio hiyo almuttaqin. Pale palikuwa patumika dhamiri tu, ay yuhibbuhum, Mwenyezi Mungu manake anawapenda, manake nini? Bimaana yuthibuhum, Mwenyezi Mungu atawalipa thawabu yule ambaye alomcha Mwenyezi Mungu na akatekeleza ahadi, Mwenyezi Mungu yuthibuhum, atawalipa thawabu. Fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin, ilikuwa asema yuhibbuhum ndio pala pa dhamiri, ndio dhamiri, lakini kaileta fa inna Allaha yuhibbu almuttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu. Kauluhu min adai al-amana, mpaka mwisho katika kutekeleza amana na mpaka mwisho. Anasema warada fil hadithi, imekuja katika hadithi, arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan, mambo manne mtu ambaye yamekuwa mambo manne hayo fihi kwake kana munafikan khalisan, huyo amekuwa mnafiki safi kabisa, kama Abdullah bin Ubay bin Salul. Yule tu atakuwa mkubwa wa wanafiki, lakini yeye atakuwa mnafiki, naudhu billahi min dhalik. Waman kana fi wahidatun minhunna, na yule ambaye imekuwa kwake liko moja tu, kana fi khaslatu minan nifaq, imekuwa na jambo sehemu katika unafiki ana hata yadaaha, mpaka aliwache jambo lile. Ndio kataja hadithi ya Mtume salama, idha atumina khana, akiaminiwa anafanya khiana. Wa idha haddatha kadhaba, kila akizungumza anasema uongo. Uongo kwake ndio kama ndio kweli, asikia raha kule kusema uongo. Kuna uongo. Imam Ghazali ndani ya Bidayatul Hidayah ametahadharisha hata uongo wa maskhara. Uongo wa kitoto kimwambia eh babe wewe. Eh babe, maana huo maneno kwambia si ya kweli hapa. Na yule pale pale kumbe ulikuwa unanidanganya. Basi hata uongo wa maskhara hautakiwi.
Kwa sababu Mtume sallam anasema innal kadhiba yahdi ila alfujura, hakika uongo unampelekea mtu katika kufanya uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na uongo unampeleka mtu motoni. Na hawachi kuwa mtu kwamba ni muongo mpaka anaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba huyu ni muongo mno, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, andikiwa huyu mtu muongo kweli kweli. Na kwa kushapigwa muhuri, jitu hili ni ongo kweli kweli. Tafuta lile jina kubwa la kumpachika mtu jina kubwa la uongo ndio mpachike nalo, sababu kila wakati kazi yake kusema uongo. Wa idha waada akhlafa, la pili. La tatu, la kwanza akiaminiwa afanya khiana, la pili ya kila akizungumza anasema uongo, la tatu wa idha waada akhlafa, akitoa ahadi anakhalifu. Wa idha ahada, sasa hapa akichukuliana ahadi na mtu, kwanza kamwahidi tu, maana nitafanya jambo kadhaa, anakhalifu. Kisha wa idha ahada hadara, akipeana na ahadi na mwenzio, apeana ahadi kama mtume alipokuwa anapeana ahadi na ahli kitabu Mayahudi au na mushrikina hawa, kisha wanatengua zile ahadi. Kule ndio kutengua zile ahadi, ndio hii ghadara, anafanya khiana, ghadara anafanya khiana pia. Hiyo yote ni katika mambo ya watu wanafiki. Wa idha khasama, na akigombana, fajara, ugomvi wake yeye anafanya ugomvi mkubwa, shari yake inakuwa kubwa. Yote hizi ni katika watu wanafiki, ni mambo yao. Hasa mtu akiyakusanya yote yakawepo kwake, basi huyu amekuwa ni mnafiki khalisan, safi kabisa. Akibeba moja katika hilo, anakuwa basi hatoacha kuendelea na unafiki mpaka achane nalo jambo hilo. Haya, nafikiri leo tufikie hapo kwa sababu kuna hauli na leo Ijumaa tunasoma Yasin. Inshallah taala kesho tutakuja kuondokea innal ladhina yashtaruna biahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhum Allahu wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Na'udhu billahi min adhabih. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.